Na viongozi wetu wamesisitiza hekima na kujitafakarisha. Mimi si mzee sana, lakini angalau nimekaa kaa kwenye hii biashara kwa muda wa kutosha. Mkiyafuata waliyosema viongozi wa dini na kimila na sisi tutafika mbali na mtatoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu, sio tu kwa mkoa wa Arusha. Nafasi hizi ni nzuri kama hekima itatumika sana, na hakuna namna kama mkuu wa mkoa mwenyewe tu ukapata hekima za kutosha. Ndio maana kwa utamaduni wetu tuna muunganiko huu. Kuna mfumo wa serikali upo utakusaidia ukiweza kupata mashauriano na wenzako. Kuna viongozi wa dini, viongozi wa kimila wako kwenye maeneo yetu. Tusiwe wavivu wa kutaka kupata ushauri. Lakini kuna jambo ambalo mi ningependa sana, mi sijabobea sana, lakini napenda sana Mwenyezi Mungu angenijalia nikabobea sana kwenye hilo, kuwa watu wa kujitafakarisha na kutulia. Hakuna kitu cha kishamba kinaniuzi kama watu kulopoka lopoka na kukurupuka kwa kudhani ndio ujanja. Unakuta tayari una dhamana, watu wanajua wewe ndio mkuu wa mkoa. Uko bize kutaka watu wajue kama wewe mkuu wa mkoa. Kwani nani hajui? Uko bize, mimi ndio mkuu wa wilaya. Tunajua na tulikuona unaapishwa na tumekuona kwenye TV na redio. Kwani una wasiwasi gani? Kwa nini wewe mwenyewe unajitilia shaka mpaka unafikiri ukifanya maigizo labda ndio ukuu wa wilaya unakamilika au ukuu wa mkoa? Jitafakarishe tu, tumia hekima na sio yote ya kusema. Lakini ukishakuwa na wenzako huwezi kupata tatizo la kukurupuka, huwezi. Sasa wakati mwingine tunaweza hata kuiaibisha mamlaka. Lakini lazima uwe mtu mahiri na mwenye kujulikana kwamba wewe una msimamo gani, lipi ni jambo sahihi lazima ulisimamie, lisilo sahihi lazima ulikemee. Na nilichosema kurupuka sikumaanisha kwamba eti uwe mkimya, hapana. Panapohitaji kusema na kukemea, fanya hivyo. Swala la usalama ndio la kwanza. Bila usalama, na nchi yetu inajulikana kwa sifa hiyo. Tuhakikishe wilaya zetu ziko salama na zina utulivu. Na katika hili, waheshimiwa wakuu wa wilaya, niliwahi kulisema huko nyuma, sipendi tabia ya watu kuwekwa wekwa ndani. Wa kuwekwa ndani anajulikana na vyombo vipo, awekwe ndani. Lakini hawezi. Mimi wakati wote nikimwona mtu anatangulia kusema kamata huyo weka ndani, najua sifa za kiuongozi zimempungukia. Hawezi kuhimili, anatafuta njia ya mkato. Kwa hiyo twende kule tukawaeleweshe, mueleweshe mtu mpaka afike mahali kila mtu akubali huyu sasa ni wa kukamata. Kwa hiyo tusaidiane, na kama kuna mtu ana ushahidi, mara ya mwisho alinisikia mimi nakamata naweka mtu ndani, labda anyoshe mkono akanisikia mimi. Lakini sisemi kwamba siwaweki, na waweka, lakini kuna utaratibu wake.
Hakika tumepokea heshima hii kwa Kwa unyenyekevu mkubwa, na tunamwahidi kwamba tutakwenda kuifanya kazi hii kwa unyenyekevu, kwa huruma na upendo mwingi kwa Watanzania wenzetu wa mkoa huu wa Arusha katika maeneo hayo ambayo tumepangiwa. Pia nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa mapokezi mazuri na kwa miongozo ambayo ametupa toka tulipofika na mpaka leo ambapo tumepata muda wa kuapa, lakini pia kwa ahadi ambayo umetupatia ya kuweza kutuongoza vyema, na sisi tunakuahidi kwa umoja wetu kwamba tutakwenda kutumika sawa sawa na vile utakavyotuongoza. Ndugu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunatambua kwamba mkoa wa Arusha ni mkoa muhimu sana inapokuja kwenye suala la utalii, lakini pia ni mkoa ambao unatoa taswira ya usalama na amani ya Tanzania, kwa sababu ni mkoa ambao unapokea wageni wengi wa kimataifa wanaokuja kushiriki katika utalii, lakini wanaokuja kwenye mikutano ya kimataifa. Tunalitambua hilo na tunakushukuru sana na tunakupongeza wewe pamoja na viongozi wote ambao mmekuwa katika mkoa huu wa Arusha kwa kipindi kirefu. Mmefanya kazi hiyo kwa uaminifu na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kutoa taswira hiyo nzuri katika tasnia za kimataifa. Na sisi tunakuahidi kwamba tutakwenda kufanya hivyo, tutaungana nawe na viongozi wengine kuweza kuhakikisha kwamba tunahakikisha maeneo tuliyopo yanakuwa salama, kwa sababu eneo dogo la mkoa wa Arusha katika wilaya zetu kukiwa na dosari yoyote ya kiusalama inaweza kuathiri eneo kubwa, eneo zima la mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutakwenda kushirikiana nawe, lakini tutashirikiana na Chama cha Mapinduzi ambao ndio ambao tunatekeleza ilani yake kwa kipindi hiki tulichopo. Tunaomba ushirikiano mkubwa nawe kwako mkuu wa mkoa, lakini kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, namuona pale kiongozi wetu, tupo tayari kutumika, tuko tayari kupokea maelekezo, lakini pia tumepokea nasaha nzuri sana kwa viongozi wetu wa dini.
Ninyi mna dhamana kubwa kama walinzi wa amani kusaidia jamii inayoteseka na inayokabiliwa na msongo mpana wa mawazo. Mtakuwa ndani yenu na watu wa makabila mbalimbali, watu wa dini tofauti. Uongozi ingekuwa ni kuongoza maisha yako peke yako, ungekuwa rahisi kidogo, lakini uongozi mgumu ni kushughulika na maisha ya wengine. Maisha ya wengine wanapopatana wala hata hawatakuhitaji, lakini kazi yenu huhitajika wakati magomvi yakitokea. Watagombania mipaka, watagombania mashamba, watagombania mirathi na ndoa zitavurugika. Na huko kwa wakuu wa wilaya ndiko mnaidhinisha zikafungwe na zingine, na hata kuvunjwa kwa ndoa mnaruhusu ziende mahakamani. Sisi maombi yetu na ushauri wetu kwenu, tunawatakia neema ya Mungu juu yenu na nguvu ya Mungu ili mfanikiwe kuzifanya kazi hizo zote, maana ninyi nanyi ni watu na mna mahitaji kama sisi. Sisi tunaamini sana mkihekimishwa na Mungu mtapunguza sana shida na dhiki na tabu. Niwapeni mfano wa mtu mmoja Suleiman aliyekalia viti mnavyokalia leo. Suleiman aliletewa kesi kubwa. Mungu kwanza alimjaribu akamwambia, omba chochote. Ombi ambalo mimi naliogopa sana nikipewa mbele yangu, nipewe tu ombi lililo huru. Hata mkuu wa nchi angesema au mkuu wa mkoa, ombeni chochote leo mnachotaka, mimi nitashindwa tu kuomba cha maana. Lakini Mungu alimwambia Suleiman, omba chochote baada ya sadaka hizi. Alafu Suleiman kama vile kapungukiwa, anaomba kitu kisicho na maana.
Kwa macho ya watu na kwa wakati aliyokuwepo. Kuomba hekima ina faida gani? Ingalikuwa mimi nawaza ningeomba miaka 10,000 niishi hapa, ningalisema nikalie kiti hiki kwa miaka isiyokoma, maana ni Mungu anasema umeruhusiwa kuomba. Alafu ingekuwa mimi ningesema wamalize adui zangu wote, lakini Suleiman sivyo alivyofanya. Tena ingalikuwa ni mimi ningesema waondoe wapinzani mbele yangu nisiwaone asubuhi ya kesho, lakini Suleiman hakuomba hayo. Suleiman aliomba neno moja ambalo nimewataka ninyi wakuu wetu wa wilaya, haswa kwa wale mnaokuja wilaya kwa mara ya kwanza, ombeni hekima. Aliomba hekima kwamba nijue namna ya kutoka na kuingia mbele ya watu hawa. Nijalie sana kuishi maisha wanayoishi, lakini kwa jicho la kuwaongoza na kuwahurumia. Jamii ya Watanzania mateso yake sio kidogo. Wako masokoni, wako minadani, wako nyumbani, wako vilabuni, wako makanisani, wako misikitini. Mkuu wa wilaya, kama sisi tulio wa dini hatuna chama, ninyi hakuna dini, kwa maana kazi zenu zinawataka. Kama wewe ni mkuu wa wilaya Mkristo, basi na msikiti unakuhusu, maana una kazi ya kuwachunga wote na kuwalinda wote. Na jaribu mtapewa kama Suleiman alivyopewa. Walikuja wamama wawili, wote wana kilio cha mtoto. Wana mtoto aliyefariki mmoja na mwingine mzima. Na sasa wanagombania aliye mzima. Wanasema, mfalme utusaidie, Bwana DC utusaidie kuamua kesi hii, utusaidie kuamua kati yetu. Na ujue raha yake ni kwamba walipogombana wewe haupo. Ni kama sisi na wanandoa tunakuwa wahanga na maadui wa wanandoa, kwa sababu siku wakipatana sisi si rafiki zao tena. Mume analeta kilo ya nyama na kitenge mzuri, maana wanaume hawaombagi msamaha. Sasa huo ndio msamaha wao. Alafu mke anamwambia, kumbe unanipenda kweli. Anasema, kwani mimi ni wewe? Anasema, ah, kwani mimi nikoje? Mimi sina kupenda sana. Anasema, ah, juzi ulimwambia nini mchungaji? Anasema, yule mchungaji hata mimi simuelewi. Eti mimi nikuache hata kama alipigwa mara kadhaa. Sasa Suleiman anajaribiwa, anaambiwa, bwana, iko hapa kesi, amua. Mtoto aliye hai ni wangu, aliye hai ni wangu, wote wawili. Na yule marehemu hakuna mtakaye. Suleiman aliliamua kesi jambo lile kwa shida sana, lakini hekima ilikuja kujaribiwa. Akamwambia askari wake, wekeni mtoto aliye hai hapa katikati, kwa kuwa anagombaniwa na wote wawili. Sasa askari njoo, kata nusu mpe huyu, nusu mpe huyu. Alipoinua upanga, mama mwenye mtoto hawezi kukubali, maana mtoto na mama hawaachani. Tumbo la mama huwaka moto, ndio maana ukimpiga mtoto mama analia kabla ya mtoto. Na sasa yule mwenye mtoto alilala akatwe yeye. Ndio Suleiman akaamua akasema, mama huyu ndio mwenye mtoto, chukua mtoto wake. Mungu awasaidie kuyaamua vyema, kuyasimamia vyema na kuwachunga wote kwa upendo pasipo upendeleo. Asanteni sana.